Pod. Hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama YouthPod kila Jumatano.
Karibu kwenye episode nyingine ya YOUTHPOD Season 2. Tunafungua kurasa mpya na kama kawaida yetu, kama tamaduni yetu, tunaangazia vipaji, sanaa na mbinu tofauti tofauti za kutoboa kwenye biashara. I'm your host kama kawaida yenu, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni Sauti ya Kitaa, na kutufungulia ukurasa wetu mpya wa Season 2 YOUTHPOD Sauti ya Kitaa, tuko na the one and only Mr. Heavyweight himself, Juma Hoka.
Yeah.
Niambie brother, uko fit eh?
Fiti sana tu. Alhamdulillah, nashukuru.
HOKA Juma, kuna mtu anaongelea HOKA Juma, HOKA Juma. Who is HOKA Juma exactly?
HOKA Juma mwanzo ni photographer, videographer, pia ni muunda maudhui, Content creator, na pia ni baba ya watoto watatu.
Content creator. Lakini sio mume wa,
Sio mume wa,
lakini ni baba wa.
Ni baba wa watoto watatu.
Kwani mtu akiuliza HOKA Juma bidhaa huwa ni watu wa wapi kina Hoka Hoka?
Hoka anatokea Matuga pale. Matuga sehemu inaitwa Sangatifu. Mwaka wa Ngombeni wa. Yeah.
Na niliona uliposti posti vipicha vyako, sijui ulikuwa kwa secondary pale ama ulikuwa university pale?
Nishamaliza secondary maji. Ile ya juzi nikaeka. Ile TBT ilikuwa 2014. 2014 nilikuwa nishamaliza high school pale, niko college.
High school kwa wapi?
Nilisomea shule nyingine ilikuwa Mshima, inaitwa Lukore High School.
Lukore. Alafu kole ndo ikawa
Kole nilienda MTI.
MTI. Okay, mashallah. So now let's dive into kitu ambacho unafanya sana sana ambao ni content creation. Hii story ya content creation yako kama HOKA Juma ilianzia muda gani?
Okay, mimi nilianza kutengeneza movie before nikuje iitwe content creation.
Yes.
Nilikuwa nafanya movie mwaka wa 2012. Movie yangu ya kwanza nilifanya ilikuwa inaitwa Machungu, ya pili inaitwa Love and Tears, alafu ya tatu ilikuwa inaitwa Heshima ya Ndoa. So hiyo nilikuwa mwaka wa 2012. Wakati huo bado TikTok ilikuwa haijakuja. Alafu nikatulia kidogo kwa sababu nilikuwa natumia nguvu nyingi sana kutengeneza kazi zangu na kuzisambaza. Kwa sababu wakati ule nilikuwa tuna CD. So nikatulia, alafu nikakuja nika invest kwa photography and videography. So nikaiacha kidogo acting. So hapa TikTok ilipokuja nikaona ni muda mwafaka. Wakati ule nilikuwa natumia nguvu sana. Sasa hivi mitandao iko wazi. So I have a ready market, a ready fan base, na nikaona tu niingie sasa content creation.
Na sanaa hii ni kitu ambacho ni passion ama ni kitu ambacho ni develop wakati tunakuwa?
Sanaa ni kama vile haja. Yaani una haja ya kufanya kitu. So ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yako.
Yes.
Ama ni kitu ambacho kinakupa msukumo fulani.
Okay.
So huwezi kuzuia. So ni kama vile unawashwa mahali unataka lazima ujikune ndio utulie.
Lazima ujikune.
So sanaa naweza describe kama hivyo. So kuna wakati unajisikia ufanye kitu na lazima ukifanye ndio akili yako itulie. Unajisikia nataka kufanya kitu na chuni leo, lazima nimtafute nifanye. So sanaa ni kama kwa hapa ndani ya moyo.
Yes.
Yaani ni kitu ambacho unakitamani kukifanya kila time.
Kweli kweli.
Yeah.
Na sasa mwanzo ulikuwaje? Kwa sababu unajua kwenye jamii yetu kuna vitu ukifanya watu wanataka wasema wewe ni grow up want to be a doctor, ni grow up want to be a nini, lakini Hoka bwana 2012 tena bado unataka kuact. So mwanzo ilikuwaje? Reaction yako ilikuwaje?
Kiukweli jamii mpaka hadi sasa ndio inachukua muda kuelewa maana halisi ya content. Kwa sababu generation inaenda kwa mbio sana, inaenda kasi sana.
Kweli.
So wakati ule nilikuwa tunafanya movies, ilikuwa watu na ndio Bongo Movie ilikuwa imeingia mpaka Kenya.
Kweli.
So sana sana ilikuwa wanatufananisha na wabongo.
kule. Sasa wanajaribu kucompare hizi kazi zao kama wabongo vile, yani kama wabongo.
Yes.
Lakini sasa kuna watu ambao walitengenezea msingi maalum, walitengenezea kazi kwamba movies kwa sasa ndo wanaendelea. So ilipokuja TikTok sasa, sasa hivi wazazi wote wako TikTok.
Yes.
Kuna generation ya wazazi bado iko TikTok.
Ndio. Yes.
So nashukuru kwamba sasa hivi watu wameanza kuelewa kwamba ile ni kazi, kwa sababu wanaona ukifika pale unaambia huyu ni mzazi wa HOKA wewe, HOKA yule ambaye anafanya kitu fulani, ama huyu ndugu yake HOKA, HOKA yule, ona.
Yes. Yes. Yes.
So kuna picha ambayo iko katika jamii sasa hivi. So mwanzo ulikuwa mgumu kwa sababu mtu kumjengea taswira kwamba kukuona huyu ni mtu fulani inachukua muda sana.
Yes. Yes.
Yaani kumbe HOKA anafanya kitu hichi, kumbe HOKA anafanya kitu hichi.
Ni kweli.
So mpaka akubali lazima consistent.
Yes.
Yaani kila siku una release mpaka anakubali, kumbe ni hivi. So anaiona ni hali ya kawaida.
Na hii perception ya jamii kwamba watengeza maudhui wanapoteza muda, watengeza maudhui, labda hiyo taswira ukikumbana nayo huwa unaichukuliaje?
Huwa ni mbaya, unasikia vibaya kwa sababu wakati unatengeneza maudhui kwanza unachukua muda kuitengeneza.
Ni kweli.
Pili, resources, kwa sababu moving from one place to another, hiyo ni resources unatumia, pesa unatumia.
Ni kweli.
Alafu unainvest sana kwa gadgets, simu tunazotumia ni pesa tumetumia.
Ni kweli.
Mics zile tumenunua pia. Alafu saa zingine unataka kufanya content ile pale ambapo una shoot pia unalipia pia.
Kweli. Ni kweli.
So ni mbaya sana mwanzo, inavunja moyo mtu kama unapoteza muda.
Kweli.
Kiukweli hatupotezi muda kwa sababu sasa hivi content inalipa sana.
Ni kweli.
So sioni kama tunapoteza muda, nahisi kwamba ni mtu tu hajaelewa tunafaidika sisi vipi na hizi content, lakini kuna faida, na mimi binafsi siamini kama tunapoteza muda.
Yes. Ndio.
Nahisi kwamba tunajijenga na tunajitengenezea taswira kwa jamii.
Kweli. Kama ulivyosema mwanzo ulikuwa mgumu. Lakini na imani kuna watu ambao walikuchongea barabara, kuna watu ambao walikusaidia kufika mahali upo. Je, ulifanikiwa kupata mtu ambaye alikushika mkono akakusongesha mbele, ama ilikuwa bidii zako na nguvu zako kila kitu?
Kwanza naamini kwanza bidii kwanza before mtu akushika mkono.
Kweli.
Mimi binafsi nilikuwa najitafuta kila namna. Ndio maana kama nilikumbuka nyuma nimekwambia nilianza kufanya movies, nikaacha nikakuja kwa photography and videography, nikaacha nikaja kwa kudirect music videos.
Yes.
So nilijitafuta kule kwa videography, kuna watu niliconnect nao. So naamini kwamba kila unapo move, kila siku unapo move stage baada stage ndio mtu anakujua.
Yes. Kweli.
So bidii inakupandisha juu, bidii inakupandisha juu.
Yes. Yes.
Kile ukichoka basi graph yako itakuwa pale constant tu, yani huwezi move. So mimi naamini kwamba ukifanya bidii na ukitaka kujuana na mtu, yani usikue na kutaka kujua kila siku, naamini bidii na kutaka kujifunza ndio inaweza kufanya ukakuwa unaweza kufika pale ambapo unataka.
Okay. Karibu.
Asante.
Sasa ulipoingia kwenye content now, labda kulikuwa na sehemu fulani unataka kujikita, ama ulisema mimi niko versatile, yani in short mtu akiangalia content creator HOKA Juma anaangalia exactly nini, ni mtu wa comedy, mtu wa nini exactly?
Kwanza kwa msanii ni akuwe free, anaweza kucheza role yoyote.
Yes.
So ina depend unafanya kazi na director gani. Kila director akitaka character ambayo ataitaka, basi niangalie, je, huyu HOKA kuna character ina fit.
Yes.
So kuna character zingine ambazo director kuangalia anajua wazi huwezi zicheza. So mimi naamini kwamba naweza kufanya cast yote ambayo director anaweza kunipa kulingana na muonekano wangu na my body physique.
Yes.
So lazima hizo pia aziangalie pia. So kuna cast zingine ambazo nikipewa hata achunda angalia, okay, cast bwana haitoweza.
Haitoweza.
So ina depend na director ule umempata pia. Na story yenyewe ndio vipi.
Okay. So ukiingia kwenye TikTok yako nitapata any maudhui tofauti tofauti.
Ndio utapata maudhui tofauti tofauti. Kuna maudhui ya kijijini, kuna maudhui ya kidigo. So kila content na segment yake.
Yes.
Kuna wakati unaandika story, kila story ina mlengo. Kila story inajua inataka kutafuta information gani kwa watu. So kuna story ambayo utaitengeneza ukijua kwamba hii ina base na fan base ya maybe ya Kwale peke yake.
Yes.
Kuna story ambayo utaitengeneza itakwenda East Africa nzima.
Kweli.
Kuna story ambayo utaitengeneza unaangalia hii story hii inaweza kwenda Mombasa, Kilifi, na Kwale peke yake. So inategemea ni story gani.
Na story nyingine ambayo kwa mfano nimeongea kivipi, hii story unajua inaweza kwenda kwa Mijikenda.
Yes.
Wengine watakuuliza hii kabila ni kabila gani, lakini umeitengeneza basically na tradition ama na maudhui ya Kimijikenda. Yeah.
Na sasa mtu kwa mfano kama wewe binafsi wahisi kwamba strength yako hasa ama uniqueness yako kwenye game ni nini?
Uniqueness yangu ni mimi mwenyewe, kwa sababu huwezi kupata HOKA mwingine. HOKA ni mimi peke yake.
Exactly. Yes.
Na maudhui ninayofanya, I think that's my strength, kwa sababu siigi mfano wa mtu yoyote. Na tengeneza maudhui yangu mimi mwenyewe na najiamini kulingana na vile ambavyo najua I can deliver my work. So strength yangu kwanza ni mimi mwenyewe, sababu sidhani kama kuna mtu anaweza kunipush nifanye kitu, na nahisi kwamba niko kamili na kitu ambacho nahitaji ni time na kichwa changu tu kitunge.
Okay.
So my strength ni mimi mwenyewe.
Yeah. Ni wewe mwenyewe personally. Na talking about game bado kuna wakati labda kama saizi kila mmoja wa mwaka jana na saizi kuna tofauti, kaangalia numbers kila kitu. So labda saizi do you feel the pressure to deliver?
Yeah, I feel the pressure kwa sababu kuna wakati naweza tunga story na ikakuwa unaona kama imepitwa na wakati. So sasa hivi game liko mbio sana. Sababu kile unavyoangalia unapata watu wanatengeneza stories ambazo zina maudhui mazuri.
Kweli.
So lazima wakati unatunga una feel, je, hii story watu wataipokea vipi? So unajiweka kiatu chako mwanzo cha wewe kama mwigizaji. Alafu unakuja unajiweka katika situation ya kuwa wewe unakiangalia kile kitu third party. Na unakuja sasa unakifikiria kwa society watakionaje. So I feel the pressure kwa sababu kazi ni nyingi na ukitaka kutunga kazi lazima ufikirie kwanza kwa umakini sana before utoe.
Yes.
Alafu pia kuna watu nyuma. Zile text ambazo ziko kwa simu yangu, mtu anakuambia nina kipaji na nini nyingi sana. Na for now I need to work on myself kwanza.
Yes, kweli.
Bado sinajitafuta, bado sijafika pale ambapo nataka.
Kweli.
Na nahisi kwamba nahitaji kuongeza bidii zaidi.
Kweli.
So there's a lot of pressure. Kwanza mimi binafsi, kwa society, kwa kazi yangu na jamii pia. Sababu jamii pia kukubali kwamba content creation ni vitu ambavyo viko vinaenda na generation. Generation yetu inaelewa haya mambo.
Ni kweli.
Lakini kuna pale generation ambayo bado haijakubali, naona kama bado vijana wanafanya nini hapa?
Poteza muda.
Mbona mnajipoteza nyinyi?
Okay.
Yani kuna dini pia. Yani kuna vitu ambavyo kuna pressure, lakini all in all bado ni maisha na tunaamini kwamba bidii na kuenda na maadili basi tutafika mbali na heshima pia.
Now in terms of the pressure and stuff, hizo expectations za watu nini, na pia kuna wakati labda umepost video last time ime blow, alafu na hiyo pressure then unatengeza maudhui nyingine alafu numbers ziko low. Such incidents huwa labda zinakukata ama zinakuwaje kwako?
Mimi naamini kwamba kile kitu ambacho nakifanya kwangu nimekiona ni kizuri, basi hata kipate viewers wawili nakiacha pale, kwa sababu it becomes part of me.
Yes.
Yani ndio nishapata kitu kama hicho. Kuna wakati unatengeneza maudhui yana blow, yani watu wanakiangalia. Na kuna wakati unafanya maudhui lakini kidogo hayapati ile reaction ama engagement. Lakini mwisho wa siku una kitu unafikiria hichi kitu ni kizuri. Na kuna mtu ambaye hajanijua. So akija akinijua ataenda kwa page yangu atajua kumbe pia alifanya hichi kitu hichi. So naamini kwamba bora kae ni vizuri, maudhui yanaelezeka na story ni nzuri, na kiacha pale, hata kama kija, kuna wakati kitakuja Unajua kuna nyimbo ambazo zilitungwa kitambo, lakini mpaka sasa hivi watu ndio wanazikuja sasa.
Kiblo.
Alafu kuna nyimbo zilifanyiwa remix mpaka ya 11, lakini ikaja sasa ikahit.
Yes.
Lakini so nahisi kwamba iko inanipata changamoto kama hiyo, lakini kwa sababu kazi ni nzuri na inaweza kuangaliwa, basi mimi huiacha tu pale pale. Naamini kwamba kuna mtu atakuja atakuwa bado anaangalia kwa profile yangu, oh, okay, anafanya hichi, alifanya pia hichi, alifanya pia hichi. Hapo ndo mwanzo zaidi itakuwa.
Na labda in the process ya hizo changamoto, labda kuna wakati labda ishakukalia ngumu mpaka ukahisi hii this is not for me, acha ni tu nirudi kwa photography, nifanye videography ama mambo mengine niachie Mungu.
Bado sijafikia wakati kama huo mpaka nikafika niache, bado kiukweli.
Mimi kila siku nikiamka naamka na ari mpya, sababu naamini kwamba hayo ndio maisha yangu, hakuna maisha mengine ambayo tunaishi leo.
Yes.
Huyo ndio HOKA, na itabidi wamzoee hivyo. Amefanya kitu kibaya, basi itabidi wakiangalie, na kama kuna kitu ambacho wanajaribu kuni advise nitakipokea, kwa sababu binadamu hatuko sawa. Mimi naweza fanya kitu nikaona ni kizuri, lakini kwako, kwa mtazamo wako ni kibaya.
Ni kweli.
Lakini naweza kuelezea kwa sababu gani mimi nakiona ni kizuri na wewe kwa sababu gani unaona ni kibaya.
Kweli. Okay.
Basi nitasema kwamba changamoto zipo, lakini ukijua unataka nini, basi ni wewe mwenyewe ndio ufanye uoneshe watu kwamba hichi ni kuvunjika moyo.
Kweli.
Siamini kwamba kuna kuvunjika moyo, naamini tu kuna bidii na kuwaelewesha watu kitu gani kwako ni bora. Yaani wewe mwenyewe ndio utakifanya kitu kionekane kibaya, na wewe mwenyewe kitu utakifanya kionekane kizuri.
Kweli.
Yeah.
Now, talking about sasa mitandao, kwa sababu hiyo ndio silaha yenu kubwa kwanza. Kwanza waambie viewers, unapatikana wapi kwanza kwenye mitandao yote?
Mimi niko Facebook, napatikana HOKA Juma, TikTok HOKA Juma, Instagram HOKA Juma, X HOKA Juma, Threads HOKA Juma, na YouTube ni Heavyweight Pictures.
Yes. Yes.
Yeah.
So siri kubwa ama siri ya urembo haswa, watu wanasema hivyo kwenye hii mitandao haswa, inahitaji nini ili ndio upate numbers, ili ndio upate followers? Siri kubwa haswa ni nini?
Siri kubwa I think ni lifestyle, vile ambavyo unaishi, sababu mitandao inakueleza wewe, alafu pia mitandao inategemea vile unaishi, sababu kama hauna heshima basi mitandao itajua kama hauna heshima.
Yes.
Tabia ya mtu haifichiki.
Kweli.
Mimi naamini kwamba siri ya mtandao ni mpaka kuwe na consistency ya kupost, na si content tu, content ambayo itaweza ku blow vichwa vya watu.
Kweli. Kweli. Yes.
So hii content je, unaiweka vipi? Kwa msingi gani? Ndio yule viewer aione na avutiwe nayo. So mimi ili kesho nimeona kitu kama hichi, kesho kutwa nitahitaji kuona kitu kizuri kama hicho na kufuatilia sasa. So wale ambao wanakufuata, they follow you.
Yes.
Ujue mtu kupress ile follow button, yani mheshimu sana wewe, kwa sababu wangapi ambao wanaonekana lakini they hawafuati.
Ni kweli.
So naamini kwamba lifestyle yako kwanza,
Yes.
muone unawajengea taswira gani kwa wale watu.
Kweli.
Je, wewe ni mtu wa heshima? Je, wewe content zako zikoje? Ndio watu wakufuatilie. Alafu mbali na kwamba maisha yako kwenye mtandao, je, maisha halisi yako yakoje pia? Unaweza kuwa una heshima, lakini vitu ambavyo unafanya kwa mtandao, mtu akikuona atakwambia huyu ndio yule ambaye unafanya kitu kama hichi. So hiyo pia inafaa kukua.
Ni kweli.
Yeah. So content ambazo unazifanya zikuwe si zile ambazo zinasumbua masikio ya jamii pia.
Yes.
Yeah. Kwa sababu jamii yetu inahitaji, iko polepole sana kuelewa tofauti wa content na maisha halisi.
Maisha halisi kweli.
So lazima ujue kubalance hizo vitu, ujue kwamba mpaka jamii ije ielewe. Sasa hii ndio naanza kuelewa jamii kama kuna content creation na maisha halisi ya sahihi hivi tunavyokwenda, lakini bila kubalance kuna pahali utalose, lazima utalose.
Kweli. Na maisha mitandao labda yanaku affect wewe personal, labda inaweza kuwa mtu ana ile star mzima yala kwa mama ntilie. Does it affect you like your lifestyle? Je, unajaribu kubalance your lifestyle uifanane na mitandaoni ama ya mitandaoni yanaishia huko na unarudi kwenye uhalisi wa maisha?
Mimi maisha yangu ya mtandaoni yako tofauti kabisa na maisha yangu yako tofauti kabisa. Kwanza nataka watu waelewe kwamba character ambayo tunakuwa kwa mitandao sio character ya mtu ambaye ako pale nje. Kuna maisha yangu halisi na kuna maisha ambayo yanaigiza vile yanaigiza, umekuwa character, yaani umevishwa uigize kitu fulani. So changamoto ambazo ziko, kwa mfano sasa hivi mtu anaweza kenda akafanya content creation ndio inalipa, lakini to an extent ya kwamba si kwamba ile kwamba ni sisi wenyewe tunaweza kujikimu, sababu pengine mtu anaweza fikiria HOKA yule ana pesa, ana pesa, mtu anakuona uko kwenye gari, unafanya content na gari, lakini hajui kuna watu wanakusupport kwamba okay, chukua gari langu nenda ushoot, unaona, chukua ile gari ukitaka kufanya movement zako nenda tu kama.
Kweli. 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 Yes.
So lazima waelewe kwamba kuna mpangilio wakati wa kufanya content na kuna maisha halisi, mtu anaenda kulala kule ambako anakolala.
Kweli.
Mm, kweli.
Yeah, so maisha halisi yako tofauti na maisha ya content ama maisha ya kwenye social media.
Juzi kati hivi kulikuwa na scandal ambayo endelea, naona mpaka sasa endelea, lakini naona tutaongelea huko mbeleni. Lakini kuna TikToker mmoja pia maarufu alijirekodi video akawa yaponda vitu nini, alafu mwisho wa siku kuna kitu aliongea akasema kwamba hapa sisi sote hatujalipwa na TikTok, hakuna mtu ambaye amefaidika na TikTok zaidi ya kupata followers na kulipwa. Hiyo statement labda ni kweli ama ni TikTok alipa majibu?
Mimi sijamsikia anavyosema, sikumsikia kikweli, yaani taarifa naipata kwako kwanza. Alafu najaribu tu kumwambia maisha yangu mimi sio kama maisha ya mtu mwingine. Yeah. Yaani ninavyoishi mimi siwezi jifananisha navyoishi Bujra, anavyoishi Juma Shibe, anavyoishi Lulu. Simu ya Bujra na simu yangu vitu viwili tofauti. Simu ya Juma Shibe na simu ya HOKA Juma ni vitu ya kuchengwa, ni vitu vingine tofauti kabisa.
Kweli.
So vile anavyopitia mtu mwingine sio ninavyopitia mimi.
Yes. Yes.
Deals anavyopata mtu mwingine sio ninazopata mimi.
Yes.
Kila mtu ana mambo yake.
Kweli. Kweli.
So huenda yeye anaona sababu ya information ama ya zake zimepita, maybe anaweza reason kulingana na upande wake, lakini kila mtu anaweza elezea kivyake.
Yes.
Mimi naweza elezea kwamba naamini kwamba Facebook inalipa na nishaiona juu mimi mwenyewe pia inanilipa.
Yes. Yes.
So labda yeye hajafikia vile ambavyo anavyosema, na ndio maana hawezi kutoa ushuhuda kamili.
Yes.
So chini mimi siwezi kuongelea hilo jambo kwake, sababu yeye ana maisha yake, mtu mwingine TikTok yote ana maisha yake na simu yake na mitandao yake ambayo anadeal nayo.
Kweli. Yes. Okay, lakini je, content creators mtu akiuliza unapenda TikTok nini? TikTok halipa. Kwa sababu kuna mitandao tofauti tofauti, lakini TikTok ndo famous zaidi, ndio iko na numbers, kuna watu wengi. So TikTok kwanza yalipaje?
TikTok maybe uende live kutumia zile gifts, hapo ndo unaweza lipwa. Yani through live videos, kuna zile gifts zote zile unatumiwa, hizo malions nini hizo unaona, ama upate endorsement za kufanyia makampuni, hiyo unaweza lipwa.
Yes. Okay. Yes.
Ama kitu kingine ambayo unaweza lipwa nayo ya TikTok ni mashabiki tu wakupende, ama ufanyishe mchango maybe, useme kuna nataka kitu fulani, mashabiki wakuchangie.
Yes.
So ile ndo unajua TikTok ni kama vile ni maisha kule pia kuna maisha, kuna watu ile ndo maisha yao, wanaingia live, wanachangisha vitu, mtu anataka kumsupport, hizo unaweza lipa.
Okay. Kweli. Yes.
Ama kuna wakati pia kuna challenge zile za nyimbo ni hizo unazifanya za huko abroad.
Yes. Yes, kwalipa. Okay. Ah, mi juzi nilikuwa nina kikao na mzee wangu, nilikuwa tunapiga story mbili tatu. Alafu mi mzee wangu sometimes ananiambia, mzee, mbona kama poteza muda Youthpod nini na nini, alafu nakuona kama tunatumia gharama nyingi, wapata vipi kipato? Naona pia mimi hilo swali nilijiuliza, nikasema mimi nikiwa na mgeni wangu wote ambao ni content creator nitamuuliza content creation on Facebook, YouTube, how do we earn? Kwa mfano kuna mtu pale atakaanzisha channel yake, atakaanza zote hizo ukizicombine, monetization ya kila kitu, how do people earn?
Kwanza Facebook unalipwa according to insights za content ama pictures, reels, text ama stories, unalipwa kule kote.
Yes. Yes. Yes.
So ukiweka ukifika I think it's 5000K followers unaanzishwa monetization.
Yes.
Monetization unakuwa kila content ambayo unaipost unalipwa, kuna pay tunalipwa.
Yes.
So hiyo ndio unaweza kuzungumzia. Alafu kuja kwa YouTube ni kwamba ufikishe it is 100,000, no, 10,000 subscribers. Yeah, ukifika hapo unakuwa unalipwa according to watch hours.
Okay.
So mtu akiview content kama vile vile tu mtu akiview content yako, viewers ni wangapi, hapo unalipa.
Yes. Naanza kulipa.
Yeah.
Okay. So wazazi pia wajue kwamba licha kwamba it is gradual, lakini mazuri yako.
Mazuri yako kwa sababu sasa hii generation tofauti. Sasa hivi watu wengi, most of the content creators wanapigania hiyo kulipwa kwa sababu umeinvest, umenunua gadgets, umenunua, I mean umetumia time yako.
Yes. Yes. Kweli.
Tuko hapa sasa hivi, kitu ambacho unajaribu kutengeneza ni YouTube account yako, watu waangalie.
Yes.
So watu wakiview, the more subscribers you get, The more watch hours you get, hiyo ndio sasa inakuja inakujenga.
Yes. Yes. Okay.
Mtu akisubscribe mpaka ukifikisha subscribers 10,000, kwa vizuri hapo unaweza kulipwa sasa. Sasa itabidi ni more contents, more payment, more contents, more payment. So wewe inategemea bidii yako. Ndio maana unapata wale wasanii wakubwa wakubwa wanatengeneza EP ina nyimbo 11. So hapo anaongeza watch hours. Yaani anatengeneza a visual video kwanza, hiyo ni watch hours anatafuta tu. Alafu anakuja anatoa lyrics video anaziweka. Yaani ni jinsi gani una post, how regular are you posting in your platforms?
Yes.
Yeah.
Na la mwisho kabisa kuhusu mitandao, kuna muda utakuta mtu ni artist ama ni content creator, you post alafu yatumana links kwenye magroups nini na nini hivyo. Wewe unafanya hivyo pia?
Mwanzo support kazi zako mwenyewe ni vizuri sana sana, si kitu kibaya.
Yes.
Si kitu kibaya. Na hisi mimi sifanyi, lakini kuna watu ambao wanafanya.
Yes.
Si vibaya kufanya, lakini inategemea, je, unaishare hiyo link naye ni nani?
Kweli.
Sababu chuni wewe most of your contents ni watu ambao ni wako katika field yako, so ni uchague pia.
Yes. Yes.
Huwezi kuwa unamjazia mheshimiwa mwenyewe ako bungeni, unamjazia malinks malinks tu.
Link.
Si vibaya kushare kazi yako, lakini je, unashare na nani?
Yes. Kweli.
Na mimi nikishare kitu na wewe unajua, "Ah, huyu ni HOKA, anafanya nini na nini."
Yes.
Make sure yule mtu ambaye unashare naye link anajua kitu ambacho unakifanya.
Yes.
Yeah.
Okay, mi binafsi huwa sichukuli poa kwa sababu kama ulivyosema, sio unaweza kuta mtu hata akuongeleshi amsalimiani, lakini akifanya kazi yake ya kutumia link, ama mimi nikipost link yangu hata reshare, lakini yeye anataka mimi ni reshare. I don't think it is a good habit.
It's not, kwa sababu lazima ikuwe mutual. Mimi leo ni kusupport, I expect that in return.
Yes, kabisa.
So lazima tukuwe tunasaidiana.
Kweli.
Mimi ukinitumia kitu nitakiview kwa sababu kuna venye ambavyo tunasaidiana.
Yes.
Mimi ukiniambia tufanye kitu nitakubali kwa sababu kuna venye ambavyo tunasaidiana.
Yes.
So lazima hii kitu usikuwe wewe peke yako. Lazima kuna watu wengine pia waione kwamba ni kitu cha maana. Yule ambaye unamfanyia naye, watu wengine ukitaka akufanyie naye atakufanyia pia.
So kumaanisha labda wewe binafsi kuna watu ambao una tofauti nao kwenye industry.
Hakuna, sina tofauti. Hakuna, sijawahi kuwa na tofauti na mtu. Na ndio maana mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Yaani mtu yoyote naweza fanya naye kazi kwa sababu naamini kwamba namhitaji yule ambaye hata yule ambaye ni mdogo kiasi gani namhitaji, kwa sababu leo ukileta jiwe lako, mimi nikileta simiti, nyumba yetu tunaijenga kwa pamoja.
Kweli. Kweli.
So sijawahi kuwa na tofauti na mtu yoyote, content creator yoyote, hata wenyewe ambapo pengine mtu akiona hii video anaweza kukubaliana na mimi.
Ni kweli. Alafu kuna ile perception like yule HOKA nikimwangalia hivi ile ajisikia sana. Yule HOKA nikimwangalia hivi ana maringo sana. Ushapatana nazo hizo?
Yeah, mimi watu wanasema mimi ni kweli. Hiyo nayo nishapatana nayo kweli. Lakini nafikiri wale ambao nishai kuwa engaged nao wanaweza kunikubaliana na mimi kwamba mimi ni mtu social sana. Yaani naongea na kila mtu. But unless hatujai engage.
Yes.
Yeah. So kuna boundaries ambazo lazima uset. Sababu mtu akikujua sana, dharau ndio inakuja kando.
Yes. Ni kweli.
Yaani mkijuana sana ndio mnakuja kuna time sasa anakudharau.
Kweli.
So I think mimi naweka sana boundaries kwa watu. Yaani kama tumejuana kiasi fulani basi tujuane hapo hapo.
Yes.
Si kwamba watu mnadharau.
Okay.
Lakini kuna pahali tu sitaki tupitishane kwa sababu tutajuana sana. Ndio italeta mwisho tutakuwa na madharau kati yetu.
Hili jina la Heavyweight, by the way, kulingana na mwili wako ama lilitokaje?
Si kulingana na mwili wangu. Unajua Heavyweight Pictures ni kitu ambacho kiko vast yani.
Yes.
So ni uzito yani.
Mzito.
Uzito yani wa kitu yani. Yaani ni kama uzito ni wa jambo yani.
Okay.
So uzito inazungumzia maudhui, inaweza kuwa ni sharpness, inaweza kuwa vitu vingi yani.
Na kwa nini hukuingia na ile jina kwenye content? Hukusema like Heavyweight, ukaingia na jina lako halisi?
So Heavyweight Pictures mwanzo ni kampuni. Yeah, so sikutaka kuingisha ikakuwa ni vitu viwili tofauti yani.
Yes, okay.
Yeah. So HOKA Juma, CEO wa Heavyweight Fit.
Mhm. Yes.
Yeah.
Okay. Now let's talk about the current situation ya Kwale content kwa ujumla.
Yes. Ndio.
Hali halisi ya utungaji maudhui hapa Kwale ikoje?
Kwanza nitaka tu nipongeze Kwale sababu ukilinganisha na counties kama vile Kilifi na Mombasa County, Kwale inaweza rate number one sababu content zao ziko vizuri sana, yaani ziko vizuri sana ambazo zinatazamwa mbali mbali sana, yeah.
Mm. Mm.
So ziko vizuri kimaudhui, alafu pia ni vitu ambavyo quality yake ni quality nzuri sana, yani quality ya videos ambazo zinashoot, watu wanashoot ziko vizuri, sound ziko vizuri.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna groups nyingi ambazo ziko huko chini, lakini ukiangalia kazi zao yani ni nzuri sana.
Mhm. Mhm.
So itafika time sasa graph itakuwa moja hivi, yani content itakuwa tunainuka kwa pamoja, kwa sababu tumeamua kuja pamoja kama Wakwale
Mhm. Mm.
ili kutetea hii sanaa yetu.
Mm. Na kwenye hii jambo la sanaa, wewe unahisi mchango wako utaupa asilimia gani?
Mimi nakupa 100%, 100% tu, kwa sababu nina mchango mkubwa kwenye sanaa sana, hasa hasa ya Kwale, kwa sababu mimi nimeanza wakati ule tunashoot vipindi na simu, tunashoot vipindi na camcorder hivi, wakati huo sound alikuwa hakuna, na naweza na watu ambao nimejuana nao through hiyo sanaa, na hao watu hao, kuna content creators ambao watu wanawatazama sasa hivi, lakini hawajui kama kuna mchango hao watu wametengeneza huko chini.
Mm. Kweli. Mhm. Kweli. Mhm. Yes.
Kuna watu mpaka sasa hivi wapo katika industry, waliijenga, walitengenezea watu barabara, lakini maybe nguvu zao zilikuwa kidogo, ama sasa hivi maybe generation ya sasa hivi hawawezi kukua katika hiyo barabara, ndio sasa wamepotea kidogo, lakini wana mchango mkubwa sana.
Yes. Yes.
Mimi binafsi naweza sema kwamba nina mchango kwa sababu nimeweza kwenda na mfumo, nimeweza kubadilika from generation to generation, yaani bado nimeweza kustand mimi kama HOKA.
Yes. Mm.
Hiyo ni kitu kingine ambao watu wameshindwa, kwa sababu kila generation inavyogeuka kuna vitu vinageuka, editing skills zinageuka, stories zinageuka, mpaka muonekano na kuvaa kwenyewe lazima ugeuze sababu ya generation ambayo ipo.
Mm, kweli. Yes. Kweli.
So kuna wengi ambao wapo, lakini mtu akimwona anamuona kama huyu jamaa anakuwa bado kwa generation ya 2000 yuko bado, sababu maybe ya muonekano wake, mavazi yake, vitu kama hivyo.
Kweli. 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 Mm. Mm.
So vitu vingi vinachangia kuenda na wakati.
Mm.
So naamini kwamba mimi na mchango mkubwa sana mwanzo kwa sanaa ya Kwale.
Mm.
Yeah, kwa sababu I think have connections na most of the content creators wa Kwale, na wao wenyewe wanaweza sema na wakaona kwamba what I'm trying to do, what I'm trying to do for the Kwale content creators, wanaweza sema wenyewe na wakaona kuna mchango mkubwa.
Mm. Yes. Mm. Mm. Na mchango mkubwa. Na wale ma heavyweights wa Kwale contents, wale ma creators wote. Kwa top 10 ni HOKA yuko ama yuko?
Mi
Top 3.
niko pia.
So ukiongelea Kwale content bila kutaja HOKA basi ongelee content ya Kwale.
Nikisema hivyo itakuwa nakosea kwa sababu kama nilivyokuambia kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi binafsi najua kwamba nina mchango pia mkubwa tena.
Mhm. Yes. Mkubwa. Okay. So umesema kama kuna watu ambao walipave barabara kwa ajili ya sisi wengine kuendelea. Je, unahisi kwamba ma content creators wa saizi kila kitu wamepondewa pondewa ni kwa mdomo tofauti na kitambo?
Kitambo, si kitambo ile mbona pengine ya kina baba zetu.
Mm.
Kitambo wakati hakuna TikTok, watu walitumia nguvu nyingi sana kusambaza kazi zao.
Yes. Kweli.
Wakati huo kuna hizi DVDs, unaweka CD zile unabaniwa na lakini sasa hivi mashine nyingi hakuna, siku hizi ni internet.
Mhm. Mhm.
Kwa pale pana wifi, smart TV ndio zikaja pia.
Mhm.
Lakini kitambo ulikuwa lazima uweke CD watu waangalie movie zako. So sasa hivi kusambaza kazi ni rahisi sana kwa sababu kuna platform nyingi sana ambazo zinaweza weka kazi zako na watu wakazifuatilia nyingi.
Mhm. Yes. Mm.
So nahisi kwamba sasa hivi content creators wengi ama wasanii wengi ambao wamekuja sasa hivi wakajulikana, moja ni kwa sababu ya TikTok.
Mm. Yes, kweli.
Lakini kitambo ilikuwa ni lazima uproduce movie.
Mm.
Watu ndio wakujue.
Kweli.
So hizi mitandao imerahisisha kazi. Sasa sema wametafuniwa, lakini imerahisisha kwa sababu lazima ufanye kazi ndio watu wakuone, na kuna watu wengi wanafanya kazi lakini bado pia hawajajulikana.
Yes. Yes. Ni kweli.
So siwezi sema wametafuniwa, lakini kuna a ready market.
Yes.
Yani kuna wakati ambapo walikuwa ni wanatumia nguvu kidogo kupush kazi zao.
Sawa. Na lakini umesema kwamba kati ya hizi kaunti za pwani sisi tunaongoza Kwale, lakini pia there is still work to be done.
Ndio. Yeah.
So unahisi kwamba sisi tunafaa tufanye nini ndio saizi tusiongelewe tena watu wa pwani, tuongelewe Kenya? Kwale County wako namba 3, wako namba 2, tunafaa tufanye nini hasa?
Tunahitaji information sababu most of the creators wa Kwale hatuna information ya content zetu.
Yes. Yes.
Pia tunahitaji ufahamu wa mambo kuhusu mitandao yetu. Tunahitaji civic education kwa sababu kuna content zingine unaweza ziangalia ukajua zimetoka nje ya maadili, lakini kwa sababu hatuna huo ufahamu ama mafunzo, tunakosa kuwa na maadili katika content zetu.
Kweli. Ni kweli.
So nahisi content ni nzuri, lakini kwa sababu hatujaketi pamoja tukajua tutafanyaje mpaka kujiinua, tunakosa ufahamu wa mambo, ufahamu wa mitandao inatumika vipi, ndio tunakosa kufika kule Kenya, yani kule juu tumebaki pale pale.
Yes. Kweli. Yes. Tumebaki pwani. Yes.
So kitu ambacho tunahitaji connection pia, kama je, tutaconnect vipi na wale wasanii wakubwa wakubwa ambao kule mbele mpaka watu wao. Na hii yote itakuja kama tuta join forces sisi content creators.
Yes. Yes.
Ndio maana tukatengeneza South Coast Content Creators Association ili mambo kama haya tuweze kuyanjadili, kwa sababu leo najuana na mtu ambaye anaweza tengeneza nguo, mwingine anajuana na mtu ambaye anaweza toa hiyo material, mwingine anajua uzi unapatikana wapi.
Yes.
Basi tukitoka ile nguo ikishashonwa kwa pamoja, inaonekana kwamba hii ni nguo imesimama, lakini kuna juhudi za watu tofauti tofauti zimekuja kuungana.
Ni kweli.
So nahisi bado kuna nguvu, na hii nguvu ambayo inafaa ili tulete kwa pamoja, basi tunaweza fanikiwa.
Yes.
Tunahitaji ni umoja, na huo umoja tutautengeneza through hii South Coast Content Creation Association, South Coast Content Creators Association, na tutafundishana vitu vingi pale. Ndio hapo tutapeana civic education, jinsi ya kuedit video, jinsi ya kushoot video nzuri, jinsi gadgets pale zitakuwa zipo, tunaweza kwenda kwa mikataba na kampuni tofauti tofauti ikatusupply na gadgets ambazo tunaweza shoot videos, simu nzuri, sababu pia kunahitajika quality video ndio watu wakuwa wanaweza kulipwa, sababu ukipost video ambayo iko quality, Facebook haiwezi kulipa pia.
Ni kweli. Yes. Yes. Ni kweli. Kweli.
Kwa lazima kuna standard ya video ambayo unafaa pia upost. Instagram kuna hizo, hata YouTube lazima pia post quality video.
Kweli.
So kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kujifunza sisi kama Kwale, na sisi peke yetu maybe tunaweza tafuta watu from abroad ama from other counties kufanya benchmarking ndio tujue, je, ni nini tunahitaji ndio tuweze kusonga pamoja.
Yes. Yes. Kweli. Yes. Okay, hapo mbele tutaongelea kuhusu South Coast Content Creators Association. Lakini juzi pia kwenye pilika pilika zangu za mitandao niliona content creator mwingine nasema bwana, kuna mahali kwa patikana content creator ambapo alikuwa pana nafasi ya kikazi kiasi. Alipofika pale bwana akasema, akaambiwa wewe kama ni content creator Kwale hatukutaki. Kwa nini? Ambao nyinyi mna vineno neno na shughuli shughuli kama vile mambo ya discipline na nini hamna. Hii ikoje hii?
Kiukweli siamini hayo mambo.
Nasema ni vishughuli vingine vishemegi shemegi wa kina Hoka umemharibia yeye.
Mwanzo nijaribu kukwambia kwamba maisha yangu ni yangu, maisha yako tu ni wewe ni yako.
Yes.
So vile ambavyo najiendesha mimi sivyo navyojiendesha wewe.
Kweli.
Wewe haiwezi kuwa sababu ya mimi kuharibikiwa, hata kama tuko kwa field moja. Wewe ukija ukishatumia madawa ya kulevya, usiseme kwa sababu content creator wewe anatumia madawa ya kulevya basi sababu ni content creators wote wanakula madawa ya kulevya. Hiyo sio sababu. Kitu ninachoamini tu ni kwamba heshima yako watu wanaijua, heshima yangu watu wanaijua.
Yes. Kweli.
So mimi siwezi kuwa sababu yako mimi, wewe siwezi nifanye nikakosa kazi, kwa sababu kiwango cha elimu tuko tofauti.
Kweli. Yes.
Kule nimesoma siko wewe umesomea.
Yes.
Kiwango cha elimu, reasoning capacity yangu iko tofauti na mtu mwingine. So mimi tu naamini kwamba tabia ya mtu ama tabia yangu haiwezi kukuathiri wewe not unless kae unataka ikuathiri.
Kweli. Yes. Yes. Kweli.
Yaani ukija sasa kuingia kwa tabia yangu. So yule ambaye anasema hivi, sijui alitumia vigezo gani mpaka akaona kwamba Content creators maybe imechafuliwa jina na mtu mmoja.
Mm.
Siamini. Naamini kwamba mtu akitafuta wewe anakutaka wewe afanye kazi na wewe kulingana vile ambavyo unajiendesha na platform yako iko.
Ni kweli. Mm.
Wacha ile hawezi pata endorsement kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu mimi naweza pata endorsement, wewe unaweza pata.
Ah. Mm. Kweli.
So tuko tofauti. Na haiwezi kwa mfano leo useme wewe umeacha content creation au umeacha hii podcast, kuna podcast nyingine nazo zitaacha, haziwezi acha.
Mm. Mm. Aziz. Ni kweli, Aziz.
So ni bidii yako ndugu yangu, si hati kwamba wewe ukiongelea ndio umeongea kwa sababu ya podcast zote, ama mimi nikiongea nimeongea kwa sababu ya content creators wote.
Ni kweli. Kweli.
Unless sasa ikiwa sasa ni yangu hiyo
Hiyo ni kweli.
ama na I own that TikTok, ni vitu vingine tofauti.
Kweli. Lakini uliyasikia maneno?
Niliyasikia.
Uliyasikia? Haya, hata mimi kuna maneno mengine pia nayasikia. Vipi ushemeji ni kweli? Ushemeji kwa Tandaza vipi, ni kweli
Shemeji yako ni kweli bwana,
ama matucheza shere?
hamna.
Anyway, mimi I'm a big fan of this showbiz. Mimi napenda. Lakini pia ubaya wangu na mimi nahusika kwenye maisha halisi. Yaani kuna upande mmoja ambao mimi nahusika ambao yapata shida.
Nimejaribu kukuambia mwana, kutenganisha maisha halisi na maisha ya jamii. Jamii inapata shida kuelewa maisha halisi ya mtu na character ya mtu ameivaa.
Okay. Mm.
So here comes yule mtu ambaye ni content creator, lazima yale maisha ayaishi hivyo kama content creator, kwa sababu akiamka asubuhi lazima umuone anafanya, lakini ujue kile kitu ambacho anakifanya sio maisha yake halisi.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna maisha yake pengine akiketi pale anafikiria sasa, unaonaje tufanye kitu kama hichi? Unaonaje tufanye?
Mm.
Yaani lazima akili yake iko busy kuwaza anataka kufanya nini. Yaani content creator kwa hivyo kichwa chake kinaumia kitu, what next, what next. Na hiyo what next isikusumbue wewe, kwa sababu wewe unaelewa hii field.
Mm.
Yaani sasa hivi tu confirm unganisha.
Ndio, nishaunganisha. Na huko Malindi kwetu.
Malindi namleta. Yule namleta.
Eh.
Lazima atakuja.
Ausi.
Sio mimi. Eh?
Okay.
Yule lazima atakuja.
Lakini ile mboga saba bana ile.
Hamna noma.
Eh.
Mboga saba sina, lazima kila kitu kiko pale.
Au sio?
Yeah.
Wazi.
Tayari.
Okay. Now talking about South Coast Content Creators Association. Eh?
Ndio.
Ili wazo lilikujaje na lilikuja na nani?
Ili wazo lilikuwa miongoni mwa watu wengi sana, kwa sababu ilifika time kila mmoja anakihitaji.
Okay. Yes.
So tukafika sasa wakati tunafanya content sasa, unajua kukuja pamoja kama hivi tumeshare ideas, inafika time sasa nakuwa chuni, hebu leta ile nyundo yako ambayo umesema.
Yes. Yes. Ni kweli.
HOKA umesema una timbo mahali unataka kuweza shimba mawe, si ndio?
Yeah.
Basi hebu si tukiunganisha hii na hii tunaweza fanya kitu. So the idea came with different content creators.
Kweli. Mhm.
Kila mmoja alikuwa nayo.
Yes.
So tukakuja pamoja pale na tukaona it's high time now we do tuitaneni, tuje tuchague viongozi na tujue je tunataka nini huko mbele.
Big. Okay. Mhm. Okay.
So tulianza step 1 ilikuwa kukutana, step 2 tukachagua kiongozi, step 3 tunafanya launching tarehe 14 kabisa, ni fundraising yetu.
Mhm. Yes.
Tunafanya launching kabisa na fundraising.
Okay. So structure ya uongozi ukoje pale?
Structure ya uongozi pale kuna chairman ambaye ni Juma Shibe, assistant chairman ambaye ni Magalao, kuna organizing secretary ambaye ni Bujra Mohamed, assistant organizing secretary yupo Karim Kuchenga.
Yes.
Pia kuna treasurer ambaye ni mimi.
Mm.
Alafu kuna secretary ambaye ni jamaa kutoka Kinango anaitwa Nyondo Mteule.
Mm.
Alafu assistant wake ni Shuga Mastori.
Mm.
Alafu pale pia kuna advisors.
Yes.
Kuna Bekaruga, kuna Magwaya, kuna Tunare, kuna msichana mwingine anaitwa Liz, kwa hapo wote.
Mhm. Mm. Mm. Okay. So now future plans ama vision ya South Coast Content Creators Association ni nini?
Kwanza tuna malengo ya muda mrefu na tuna malengo ya muda mfupi.
Mhm. Ndio.
Malengo ya muda mfupi ni kwamba mwanzo tunataka kufanya launch ambayo nafanya tarehe 10.
Okay.
Tukisha launch, tunafanya talent search ambayo tunaifanya county nzima.
Yes. Mhm.
Kuna wasanii ambao wako huko chini lakini wanakosa watu wa kuidentify.
Mhm.
Tunafanya talent search Kinango, tunafanya Msambweni, tunafanya Matuga na Lungalunga.
Yes. Yes. Yes.
Talent search tutafanya. Hiyo ni project ambayo one of our projects.
Okay. Yes. Mhm.
Alafu tutafanya movie ambayo tuta launch mwezi wa 8.
Yes.
ambayo ita involve some casts ambao tutawachukua maybe from other counties waje at least tuinue Kwale yetu na content creators wa huku kwetu. So ni baadhi ya malengo yetu ya muda mfupi. Malengo yetu ya muda mrefu, tutaka kujenga studio. Sio nielewa. Studio ambayo tunajenga msingi kwa kile kizazi ambacho kinakuja kule. Si studio tu ya muziki. Pale itakuwa ni pahali ambapo hata wale watu ambao wanataka kufundishwa maybe music, wanataka, yaani kutakuwa na vitengo tofauti. Ukitaka kurekod, unapelekwa kwa recording studio, ukitaka kufundishwa kupiga gitaa, yani kutakuwa na vitu vingi pale ndani. Photoshoot studio, music studio, photography studio, yani tutakujenga studio ambayo mtu yote ambaye ana kipaji anaweza kuaccommodate pale. Kama kuna, I think Tanzania kuna THT. Ya, pale watu wanaweza jifunza mambo tofauti. Yeah. Na hiyo itakuwa at least tumeweka msingi kwa kizazi ambacho kinakuja. Yeah.
Na serikali ina mkono gani especially kwa sababu umesema South Coast Content Creators inatokea wapi mpaka wapi, kuanzia wapi mpaka wapi?
Kuanzia Likoni kuvuka feri hivi mpaka
Kumaanisha hizo ni serikali mbili zimehusika za kaunti, kwa sababu serikali ya Kwale na serikali ya Mombasa.
ndio.
Je, wana mchango gani ama wanashika mkono kiasi gani?
Mwanzo natoa shukrani sana kwao kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wametushika mkono na watakuja, wameconfirm kama watakuja kwa launching yetu. Na pia kuna baadhi ambao pia hawashiki simu zetu, na sidhani kama ni jambo zuri, kwa sababu content creators wako na numbers wengi sana, na mpaka walivyosema wazazi wenyewe wanakutazama.
Kweli. Ni kweli.
So unaonaje content creators wakiungana wakisema kiongozi fulani hafai, wewe unaona hiyo taswira? Lakini
Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya.
itakuwa mbaya. So ujumbe kwa viongozi wetu, sisi ni watu ambao tunawahitaji na tunajaribu kuonesha umuhimu wetu katika jamii, na tunahisi kwamba tunahitaji tu support kidogo, na si sisi peke yake.
Kweli.
Kuna vizazi ambavyo viko huko chini ambavyo vina talent. Kuna wasanii wengi sana ambao wapo, hata ukiwasikiza huyu msanii ni wa wapi, lakini msanii ndiye ana kipaji. So what we are trying to do is kuokoa society yetu. So kiongozi, nahisi tu mtupe tu sikio kidogo, tumuone ni nini ambao tuko nacho na idea gani ambazo tuko nazo. Tunaweza tunataka tu mtusikize. Hata ile simu, we don't need money from you guys. We need ninyi mtusikize ideas zetu, mjue kama kuna kitu gani tunafikiria kuhusu sisi mwanzo na kuhusu society na watu ambao wanaenda na hiyo value chain.
Kweli. Na lakini mbali na hivyo, kwenye vikundi vya vijana sana sana huwa sana sana tunasifika sisi tuna mwanzo lakini hatuna mwisho. Je, pale SCCA mmeweka mipango gani kudhibiti situation kama hizi ili kuona sustainability ya mwendelezo kama nilivyosema vision, watu waendelee yote?
Pale kwanza tuna katiba ambayo inatueleza, inatuguide. Kuna mwelekezo wa katiba ambao unatueleza. Alafu vile vitu ambavyo viko pale ni vitu ambavyo vinahitaji lengo moja. Tushateseka sana, tushakuwa mbalimbali sana. So kuja pamoja ni kwamba tunamaanisha we need to represent ourselves as one. Yani kama ni lengo lazima tutaliwasilisha kama mtu mmoja. So hakuna mtu ambaye atazunguka nje mbali na yale matakwa yetu. So kama tunahitaji simu, kama tunahitaji ya maybe kitu chochote, maybe tunahitaji jambo tuliwasilisha. Nimetumia tu simu kama mfano. Kama tunahitaji, tuna wazo ambalo tunaliwasilisha, basi ni hilo lote, ni hilo sote tunalitaka hilo. Yeah.
Na ili mimi nijiunge pale na nafanyaje nijiunge South Coast Content Creators Association?
Kuna group ambayo tumeform iko pale na kuna registration fees ya 500 mbona unafaa kutuma. Yeah, ili inakuwa kama unaibeba, yaani una membership ni yako unaiona.
Onyesha kama kitu ni yangu.
So ile membership fee iko pale kusimamia vitu vingi sana. Kuna registration, kuna mambo mengi ya mipango ya nani ya launch yetu lazima tuyapangie. Kuna vitu vingi ambavyo tumetengeneza ili kuleta taswira ya nzima ya
Na mimi nikijiunga na South Coast Content Creators, nafaidika na nini? Ama content creator akijiunga na pale, faida gani ambazo anazipata ambapo angekuwa peke yake asingezipata?
Kwanza nimejaribu kuonyesha kwamba tuna mipango ya muda mfupi na tuna mipango ya muda mrefu.
Yes. Ndio.
Hiyo nadhani nimeelezea.
Yes.
Pili, kuna watu ambao sasa hivi ni kufungulia simu yangu,
Yes.
wana request, mimi nina kipaji, mimi nina kipaji, lakini kwa sababu mimi mwenyewe kujisimamia kidogo kwa shida.
Yes.
Je, huyu mwingine nitamweka wapi?
Kweli.
So pale tukija pamoja, mimi nina uwezo wangu, Chuni na uwezo wako, Adam pia pale ana uwezo wake.
Yes.
Umeona?
Yes.
So tukishaunganisha huu uwezo, basi tunakuwa tuna nguvu.
Kweli.
Namaanisha hivi, katika association yetu na wasanii ambao wana capability tofauti, wana numbers tofauti.
Yes.
So yule wa chini atashika mkono na wa juu, yule wa juu atashika mkono ule wa chini, watu wana move pamoja.
Wajua. Wa chini.
So hiyo ni one of the benefits ambayo tunaipata pale. Kwanza kujitengeneza sisi wenyewe.
Yes.
Yeah.
Talking about 14th February ambao ndio siku ya launching. Kwanza who is invited, who is not invited?
Members, South Coast Content Creators members, they are all invited. Hapo kwanza. Bado hatujaweka misingi ya watu wa nje, maybe mashabiki kuja pale. Bado hatujaweka msingi kwa sababu ni launch, hatujawakaribisha. So they are only members ambao wamekaribishwa pale wa South Coast Content Creators, alafu na viongozi ambao wamealikwa pale. So si mtu yoyote anaweza kuingia pale, ni members na viongozi ambao wamealikwa. Na members, you are a registered member.
Yes.
Yeah.
What about media houses labda?
Media houses ziko welcome kwa sababu wanataka watu waone kitu gani ambacho kiko pale kimefanyika pale.
Oh, kimefanyika, si ndio?
So mnakaribishwa.
Okay, so wachapie watu even itakuwa 14th February, wa expect nini?
Kwanza pale tunahitaji sisi wenyewe kwanza.
Yes.
Tumealika viongozi ili waje watusupport.
Kweli.
Kutusupport ni kutupa nguvu ili tuchangishe zile 10 million kwanza, tuanzishe miradi yetu, project zile nimekutajia.
Yes.
Kwanza tunahitaji kufanya hizo talent search from different counties.
Yes.
So hiyo ni project ambayo tutahitaji facilitations.
Yes.
Judges lazima wakuwe.
Kweli.
So tunahitaji changisha hizo 10 million kwanza.
Yes.
So pili, tunahitaji kufanya movies. Tunahitaji wasanii from different areas ili waje wafanye movies na watu hapa.
Yes.
Obviously kuna budget ambayo iko pale.
Kweli.
So watu support waje pale at least waone kile maoni gani ambayo tuko nayo. Hasa hasa viongozi waje watusupport yani.
Yes.
So tarehe 14 ni siku yetu ya kwanza ya kung'oa nanga katika project hii.
Yes. Yes.
Maana 14 ni project yetu ya kwanza, launching kwanza, alafu na fundraising na waje watusupport.
Kweli. Okay. Okay. Now, talking about the vision sasa, kwanza wewe mwenyewe binafsi, kama tulivyosema ukawa mwaka jana na mwaka huu kuna utofauti mkubwa. So unahisi ndani ya miaka 5 HOKA Juma utajiona wapi kama content creator?
Kwanza mimi kila siku najichukulia niko pale pale, si ati niko pale pale kwamba si move, lakini niko pale pale nikimaanisha kwamba nahisi kwamba bado nahitaji kujitafuta, sioni kama nimefika.
Yes. Yes. Kweli.
Na hiyo ndio kitu ambacho kinanipa ari ya kutafuta ubunifu zaidi, ya kukua chini na kuwa busara, kulearn kutoka kwa watu ambao wako juu.
Yes. Yes.
So nahisi kwamba bidii yangu ile ambayo niko nayo, basi nitakuwa mahali ambapo si kama hapa nipo leo.
Yes.
Nahisi kwamba jina langu litakuwa limegrow na nitakuwa na more of my what I need, kwa sababu kitu ambacho nahitaji sasa hivi ni mimi mwenyewe nijitengeneze kwamba je, HOKA kama HOKA
Yes. Yes. Yes.
kimapato, kijina na mipango yangu yeah.
Na in terms of soko zima sasa la Kwale miaka 5 ijayo na
Kwanza unaona hii muungano ambao tumeunda, huu muungano ambao tumeunda ni mwanzo wa kuonyesha kwamba soko letu linakuwa, na kulingana na zile plans ambazo nimekuambia, basi South Coast Content Creators kule mbele ama Kwale at large, basi hii ndio italeta utofauti wa content ambazo zinafanywa kule mwanzo na content ambazo zitaendelea baada ya hii launch ama baada ya hii content South Coast Content Creators kung'oa nanga kimipango.
Kweli. Yes. Yes. Okay.
Yeah, so naiona Kwale ikiwa mahali pengine tofauti itakuwa inatisha.
Yes.
Unaona sasa inatisha, itatisha zaidi.
Yes. Okay. So now unajua kuna mtu pale nje amuinspire by the way. Huwezi jua.
Lakini mimi naamini yuko mtu ambaye unamuinspire. Na labda ya kutazama sasa hivi, tazama YouthPod. Wewe ujumbe wako kwake, ushauri wako ambao utamwambia nini?
Kwanza mimi nitamwambia asife moyo. Kile kidogo ambacho ako nacho aanze hapo. Kama wewe ni rapa, simu yako hata kama ni ndogo zaidi gani, fungua TikTok account, fungua Facebook account, YouTube account, ile mistari andika pale, tuimbie, watu wanaona.
Yes.
So anza pale ambapo unaona ni rahisi, usitaki kuanzia kule juu. Halafu pia usitake kukimbilia support, fanya watu wakuone, nionyeshe una kipaji gani, nionyeshe una nguvu gani.
Yes.
Akihitaji karakta kama wewe, utakutafuta na unataka kufanya kazi na wewe. So bidii, heshima na mipangilio. Anza pale ambapo unaweza kuanza na ni chini, usitaki kuanza juu. Anza pale pale mwanzo.
Yes. Malizia my brother, kama ilivyo kawaida yetu, hii ni Tariba Shangle Bashasha Akili.
Ndio.
Yes. So I've got 4 questions. Utapick 3. Any of them, yes. Alafu utafungua mwenyewe, utasoma mwenyewe, watazamaji wakusikie, alafu utajibu, na ni lazima ujibu.
Sawa.
Iwe ni rahisi iwe ni gumu. Na lazima ule kiapo, lakini shika hapa juu au sema mwenyewe, chochote nitakachoongea ni ukweli na ni ukweli mtupu tu.
Haina noma. Chochote nitakachoongea ni ukweli na ni ukweli mtupu tu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Haya.
Okay. Bismillah. Nisema niokote vitatu vimebaki. Sawa. Swali la kwanza. Usingekuwa kwenye sanaa, ungekuwa kwenye nini? Mimi ningekuwa daktari.
Nilikuwa daktari.
Ningekuwa daktari.
Ulipokuwa kwa mtoto ulikuwa unasema when you grow up I want to be a doctor.
I want to be a doctor. Ningekuwa daktari, yaani ningefanya bidii ningekuwa daktari. Yeah.
Haya.
Swali la pili.
Swali la pili.
Bismillah. Crush yako ni nani? Nyevu Fondo. Nyevu Fondo.
Nyevu Fondo.
Yeah, that's my crush. Yeah. Yaani huyo tukiwekwa mimi na yeye tuzimieni taa muendezeni.
Kweli eh?
Yeah.
Haya.
Imba tarabu naipenda. Kuna tarabu inaenda hivi. So mtu ana Mungu, ana Mungu.
Aso mtu ana Mungu, pia usimuende.
Watu usichezee, cha mtu cha kazi gani, kazi gani? Kitu kama hicho.
Kitu kama hicho. Haya.
Nilidhani tateseka, msaada kuniteka, ukawa unanicheka kicheko. Yule mama ananimaliza hata sababu kama sikosei.
Mwaka mzima sikiza taarabu.
Bwana, tarabu ndo mziki wetu, mimi nakwambia. Sema watu wameuchafua kwa sababu wana associate na wale ambao wanaupenda.
Na.
Yaani kule Tanzania, hebu chukue mfano Tanzania Lamu.
Yes.
Wajua wale wanaoharibu mziki wa taarabu, lakini hata wazazi wetu wanaupenda mziki wa taarabu. Yaani taarabu ni mzuri, lakini wale wanaopenda mziki wa taarabu wanaoonekana ndio wanaharibu mziki wa taarabu. Lakini taarabu ni asili yetu. Ngoma ya pwani ni taarabu.
Haya. Haya.
Umeisha?
Hili ni swali la mwisho. Ilikuwa ni matatu, lakini hili ni kwa ajili ya watu wote ambao walikuwa wamenitumia jumbe zao. Akaniambia Chuni usilikose hilo swali.
Haya, bismillah. Mimi nitajibu swali lolote, niko tayari.
Ndio. So hili ndio swali la.
Haya. Twende nalo. Swali la mwisho ni Bigo TikTok, Aisha Mchina, Meju Kula, nani wote warembo? Yaani wote warembo. Bigo TikTok mashallah. Aisha Mchina yani sasa Meju Kula yani ndio yani wote warembo yani. Wote.
Hujajibu swali hapa.
Umeuliza nani?
Nani mrembo kuliko wote?
Oh, kuliko kwani imeandikwa kuliko wote? Umeandika nani mrembo?
Kumaanisha ni mmoja hapo, kumaanisha kuna mmoja amezidi wenzake. Ndio maana kuna options tatu.
Ah. Basi Bigo TikTok ni mrembo. Bigo TikTok ni mrembo.
Sasa basi. So tumefika mwisho wa kipindi season 2 episode 1, na nilikuwa na my brother HOKA Juma. Hope umejifunza mawanza and twos, sio? Shout out To the amazing Melting Point kwa kutuhost, wakali wa fast food and caterers. So make sure na check hapo Instagram Melting Point Fast Food and Caterers, Facebook pia wa DM au kwenye event yako yoyote. Na pia kwa mfano nataka kuleta mtoto mzuri ama familia yoyote hapa unaweza fika hapa, tuko Mvindeni. Pia shout out kwa 8 and 8 Production, nyinyi ndio mmetukava hapa, wakali wa events pia kushoot videos, photo shoots, ma drone shoots, everything, wako na kila kitu. So make sure unawacheki. Wako pale pale Instagram pia 8 and 8 Studios na pia Facebook, lakini pia wana ofisi zao ziko Masai opposite Biashara Building, first floor on your left. Lakini bila kumalizia tuko na our brand Southside or Go Home. Hao ndio brand partners wetu for the season 2. Na wanapatikana wapi? Wanapatikana Instagram pia Southside Diani na pia Facebook Diani. Tuko na new edition, make sure unafika pale uweze kugrab your t-shirts. So mimi nilikuwa your host, mimi naitwa nani? Mimi ni Chuni Sauti ya Kitaa, every Wednesday pale YouTube Chuni Flick, Instagram Chuni Flick, Facebook Chuni Flick. Until next time. YouthPod, hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya Kitaa.
Usikose kutazama YouthPod kila Jumatano.